بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف حفظه الله: الفائدة السادسة: كل من المشبهة والمعطلة جمعوا بين التمثيل والتعطيل. Kila mmoja katika hawa mushabbiha na muattila wamekusanya baina ya tamthil, kumpigia mifano Allah, wa ta'til, na kukanusha sifa zake. Qala kullu min almushabbiha walmuattila jama'u baina at-tamthil wat-ta'til. Almuattila hum alladhina nafaw sifati Allahi azza wa jalla. Muattila ni wale wanaozikanusha sifa za Allah azza wa jalla, walam yuthbituha ala ma yaliqu billah, wala hawazithibitishi kwa ile hali inayofanana na Allah. Hawathibitishi kabisa sifa hizo za Allah ambapo zinafanana na Allah na utukufu wake. Washubahatuhum, shubha yao na hoja yao tata, anna ithbata sifati yastalzimu tashbih, ni kwamba kuthibitisha sifa kuna lazimu kumfananisha Allah na viumbe vyake. Hii ndiyo shubha yao kubwa inayofanya wazikanushe sifa za Allah, wasizithibitishe. Wanasema kuthibitisha sifa za Allah hii ina lazim kuzifananisha na viumbe vyake. Liannahum lam yatasawwaru sifati illa wifqan lima huwa mushahadun fil makhluqin, wao hawajazifahamu hizi sifa isipokuwa zimewafikiana na yale yanayoonekana kwa viumbe. Hilo ndo linalowatia wasiwasi. Wanaona kwamba sifa za Allah zinawafikiana na hizi sifa zinavyoonekana kwa viumbe. Ukisema kwamba Allah ana uso, mbona na watu pia wana nyuso, wanyama pia wana nyuso? Hii ndiyo shubha yao ya kutothibitisha sifa za Allah. Fajarrahum dhalika at-tasawwuru al-khati'u ila at-ta'til, fahamu hiyo ya makosa ndiyo iliyowapelekea kuzikanusha sasa sifa za Allah zote. Fakana ma waqa'u fihi aswa mimma farru minhu, ikawa hilo waliloingilia ndani yake ni baya zaidi kuliko hilo walilolikimbia. Waliloingia sasa la kukanusha sifa za Allah, hili sasa ni baya zaidi kuliko lile walilolikimbia la kumfananisha Allah na viumbe vyake. Yakulu Sheikh, fakana ma waqa'u fihi aswa mimma farru minhu, walilolikimbia ni lipi? Kumfananisha Allah na viumbe. Badala ya kukimbia hilo, wameingia katika jambo baya zaidi ambalo la kukanusha sifa za Allah. Idh kanat an-natijatu an yakuna Allahu ta'ala watanazzah shabihan bil ma'dumat. Idh kanat an-natija, ikawa natija ya hilo, an yakuna Allahu ta'ala watanazzaha shabihan bil ma'dumat, natija ya kukanusha huko sasa inakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufanana na visivyokuwapo. Shabihan bil ma'dumat, anafanana na vitu ambavyo havipo. Hii ndiyo natija ya kukanusha sifa za Allah na kutozithibitisha. Hatimaye inakuwa wanamfananisha Allah na kitu ambacho hakipo. Idh la yutasawwaru wujudu dhatin khaliyatin min as-sifat, sababu haitiwi akilini kupatikana dhati ambayo haina sifa, dhati imeepukana na sifa. Hiyo la yuqalu, haingii akilini kwamba kuna dhati lakini haina sifa yoyote. Allah yupo lakini hana sifa ya ilmu, hana sifa ya uhai, hana sifa ya uwezo, hana sifa ya rahma. Sasa hii ndio natija yake ni kumfananisha Allah na maadumat, vitu ambavyo havipo. Qala Sheikh, Wayattadhihu dhalika fi sifati kalami Allahi azza wa jalla, inabainika hilo na kudhihirika katika sifa ya maneno ya Allah azza wa jalla. Fa innahum lam yatasawwaru min ithbati anna Allah yatakallamu biharfin wa sautin illa at-tashbiha bil makhluqin. Hawa muattila ni kwamba hawajafahamu kuthibitisha kwamba Allah anasema kwa harfu na sauti ila kumfananisha na viumbe vyake. Wakisema kwamba maneno ya Allah yana sauti, watamfananisha na viumbe, viumbe vyake pia vina sauti vikisema. Li'annahu yalzamu min dhalik an yakuna kalamuhu bilisanin wa hunjuratin wa shafataini, sababu hilo la maneno lina lazim kuwa maneno yake ni kwa ulimi na hunjura hili, koo hili, gongomeo linaitwa nini si Kiswahili hili, washafataini, na midomo miwili. Wana maana kwamba Allah ana maneno, ana sauti, anazungumza, basi lazima iwe ana ulimi, lazima awe na hii hunjura, lazima awe na shafataini. Liannahum la yaqiluna dhalika illa fil makhluqin, sababu wao hawafahamu hayo isipokuwa kwa viumbe. Wadhalika at-tasawwuru al-khati'u mardudun min wujuh, huo ni ufahamu wa makosa na unakataliwa kwa njia nyingi. Sio kwamba maneno ya Allah kwamba Allah anasema haina maana kwamba ana ulimi, haina maana na midomo miwili, sio lazima hivyo. Sasa wao wanatia akili, wao wanaingiza akili katika jambo hili la maneno ya Allah, wanatia akili zao, ndio maana wanapotea, wanawacha hizi nukuu, wanawacha nusus, wanafuata akili zao kwamba kusema basi lazima kuwe kuna ulimi, lazima kuwe na midomo, lazima kuwe na nini. Hapa ndio wanapokosea muattila hawa. Sasa wanasema ufahamu wao wa makosa unakataliwa kwa njia nyingi. Al-awwal annahu la talazuma baina al-ithbati wat-tashbih, hakuna kulazimiana baina ya kuthibitisha sifa za Allah na kuzifananisha na viumbe. La talazuma baina al-ithbati wat-tashbih, hakuna kulazimiana baina ya kuthibitisha sifa za Allah na tashbih na kuzifananisha na viumbe vyake. Qala fa innal ithbata yakunu ma'a at-tashbih wa huwa batil, hiyo kuthibitisha kwamba kunakuwa pamoja na kufananisha, hii ni batil, la shakka fi, haina shaka, hii ni batili, si haki, la shakka fi. Wa yakunu ma'a at-tanzih, na inakuwa kuthibitisha pamoja na tanzih, kumtakasa Allah na viumbe au na kufanana na viumbe, kama qala Allahu azza wa jalla laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Qala fa athbata as-sam'a wal basar, Allah ameithibitishia nafsi yake kusikia na kuona. Sasa sio lazima kusikia kwamba awe ana masikio kama sisi, si lazima kuona kwamba ana macho kama sisi, hapana. Yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona. Anathibitisha mwenyewe kwamba Allah ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, baada ya kukataa kwamba hajafanana na kitu chochote, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Fa athbata as-sam'a wal basara wa nafa mushabahata ghairihi lahu. Allah amethibitisha kusikia, kuona na amekanusha kufanana na kitu chochote kufanana na yeye. Wa hadha huwa laiqu bikamali llahi wa jalalihi, hii ndio inayofanana na ukamilifu wa Allah na utukufu wake. Wa huwa alhaqu alladhi la raiba fihi, na hii ndiyo haki ambayo haina shaka. Hii ndiyo haki ambayo haina shaka. Aya iko wazi, aya ni muhkam, wala haina maana nyingine. Aya hii ni muhkam, haina maana nyingine, ni hivi hivi kwamba Allah hakufanana na kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia, ni mwenye kuona, na hajafanana na kiumbe chake chochote. Athani, njia ya pili, anna ma zaamuhu min anna al-ithbata yaqtadi at-tashbih, wanaoyadai hawa muattila Kwamba kuthibitisha sifa za Allah kutalazim kumfananisha na viumbe wanaoyadai hayo. Wa min ajlihi atalu sifat, na kwa ajili ya hili ndipo wakakanusha sifa za Allah. Adahum dhalika ila tashbihi bil ma'dumat wa huwa aswa, limewapelekea hilo la kumfananisha Allah na vitu visivyokuwepo, na hili ni baya zaidi. Qala waqad marra fi kalami ba'dhi ahli alilmi ma yubayinu dhalik, yamepita maneno ya baadhi ahli alilmi yanayoweka wazi hayo. La siyama ma azahu adh-Dhahabi ila Hammad ibn Zaid min at-tamthil bin-nakhla, hasa hasa yale ambayo alimamu Dhahabi aliyanasibisha kwa Hammad ibn Zaid kufananisha na mtende, allati nafa ashabuha kulla sifati an-nakhli anha, mtende ambao wenyewe waliukanushia sifa zote za mtende. Je, mtende wenu una makuti? Ah, hauna. Je, mtende wenu una tende? Ah, hauna. Je, mtende wenu una kitu? Hamna. Je, una kile kigogo? Pia hamna. Basi hamna mtende nyinyi. Kama sifa zote za mtende hazipo, hamna mtende nyinyi, labda mna muasmini. Waqila lahum idhan fama fi darikum nakhla, hakuna katika nyumba yenu mtende, sababu sifa zote za mtende mmezikanusha, hazipo, basi hamna mtende nyinyi. Ndio hawa muattila wanavyomkanushia Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake. Athalith, njia ya tatu ya kuwarudi, annahu qad wujida fil makhluqat husulu lkalami ala khilafi ma huwa mushahadun fil makhluqin, imepatikana katika viumbe kupatikana maneno kinyume cha linavyoonekana katika viumbe. Qad wujida fil makhluqat, ilipatikana katika viumbe husulul kalami, kupatikana maneno ala khilafi ma huwa mushahadun fil makhluqin, kinyume cha inavyoonekana kwa viumbe. Qala fa inna dhiraa ash-shah allati wudi'a fihi as-summu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam kallamathu wa akhbarathu bi annaha masmuma, mkono wa yule mbuzi ambao ulitiwa sumu kwa ajili ya Mtume sallam, mkono huo ulimsemesha Mtume na ukamwelezea kwamba huu mkono umetiwa sumu usile. Fa inna dhiraa shah allati wudi'a fiha sumu lirrasuli sallallahu alaihi wasallam kallamatu wa akhbaratu bi annaha masmuma, ule mkono wa mbuzi uliotiwa sumu ambapo ili Mtume sallam ummalize simu hiyo immalize Mtume, mkono ule ulimwambia Mtume ukamwelezea bi annaha masmuma, kwamba umetiwa sumu, kama fi Sunan Abi Daud, kama ilivyo katika Sunan Abi Daud. Sasa mkono huo una ulimi, mkono huo uliosema una ulimi, una midomo? La, mmefahamu? Warawa Muslimun fi sahihihi عن جابر بن سمرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأعرف حجرا بمكة كان يسلم علي قبل أن أبعث إني لأعرفه الآن. Mtume anasema mimi najua jiwe kule Maka lilikuwa likinipa salamu kabla sijapewa utume. Inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua sasa hivi jiwe hilo nalijua mpaka sasa. Inni la a'rifu hajaran bimakkah kana yusallimu alayya qabla an ub'atha inni la a'rifuhu al'an. Alhadith fi sahih Muslim, hadithi ya Jabir ibn Samura. Mimi najua jiwe kule Maka lilikuwa likinipa salamu kabla sijapewa utume. Inni la a'rifuhu al'an, tunathibitisha tena, yuakid wa yukarrir, inni la a'rifuhu al'an, mimi nalijua hivi sasa. Sasa hilo jiwe lina ulimi, jiwe lina midomo na hunjura. Kwa hiyo hailazim, si lazima maneno iwe Allah ana ulimi anani, hapana. Mmefahamu raddi hii? Hii ni raddi wadhih, rad hai. Qala wa hadha min kalami baadhi almakhluqat fi dunya, hii Ni katika maneno ya baadhi ya viumbe hapa duniani. Wa amma fil akhirah, ama huko akhira, faqad qala Allahu azza wa jalla alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Leo tunatia mihuri katika midomo yao, mikono yao itatuambia, miguu yao itashuhudia yale waliokuwa wakiyafanya duniani. Haya, mikono itasema, miguu itatoa ushahidi. Mikono hiyo ina ulimi, miguu hiyo ina ulimi. La yalzam. Waqala hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun, mpaka watakapoijia hiyo siku ya kiyama, shahida alaihim sam'uhum, masikio yao yatawashuhudilia na macho yao na ngozi zao yale waliokuwa wakiyafanya. Vyote hivi vitatoa ushahidi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, makafiri wataziambia ngozi zao, kwa nini mnatutolea ushahidi, mnatoa ushahidi dhidi yetu? Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, Allah ndiye alitutamsisha sisi, ametuamrisha tuseme. Allah ambaye antaqa kulla shay, amekifanya kila kitu kikitamke leo. Wa huwa khalaqakum awwala marra, yeye ndiye aliyekuumbeni mara ya mwanzo. Wa ilayhi turja'un, na kwake yeye mtarejeshwa. Yaqulu Sheikh, afa yuqalu inna kalama adh-dhira'i wal hajari wal aidi wal arjuli la yakunu illa bilisanin wa shafatain. Hivi inasemwa na kuulizwa maneno ya huyo mkono uliotoa sumu wa mbuzi na jiwe lililokuwa likimpa salamu mtume na hiyo mikono ya watu na miguu siku ya kiyama, maneno hayo hayawi isipokuwa kwa ulimi na midomo? La, sio lazima. Wazi hadha alkalam. Qala wa idha kanat hadhihi almakhluqat wujida minha alkalamu ala wajhin yukhalifu ma huwa mushahadun fil makhluqin, ikiwa viumbe hivi yamepatikana kwa viumbe hivi maneno kwa njia ambayo inakhalifiana na linaloonekana kwa viumbe, fa innahu yajibu ithbatu alkalami lillahi azza wa jalla ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi, lazima kuthibitisha maneno kumthibitishia Allah azza wa jalla kwa njia inayofanana na ukamilifu wake na utukufu wake, duna an yakuna mushabihan li ahadin min khalqihi, bila kuwa maneno ya Allah ni yenye kufanana na yoyote katika viumbe vyake. Tunathibitisha maneno, lakini maneno ya Allah hayajafanana na kiumbe chochote katika viumbe vyake, ni ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi. Kwa hiyo hii ni sifa zote za Allah, sifa zote za Allah. Ahlus Sunna wanathibitisha kwa vile Allah amethibitishia nafsi yake, tunathibitisha bila kumfananisha Allah na kiumbe chochote wala kuzifanyia namna sifa zake, bali zinathibitishwa ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi. Qala Sheikh, wa bihadha yatabayanu anna almu'attilata jama'u ila at-ta'til at-tashbiha. Hapa itabainika kwamba hao muattila wamekusanya kwenye ta'til at-tashbih, kumfananisha Allah na viumbe. Haulai almu'attila jama'u ila at-ta'til at-tashbih. Wa amma almushabbiha fa innahum athbatu as-sifati lillahi azza wa jalla lakin ja'aluhu fiha mushabihan lilmakhluqin. Hao mushabbiha wanamfananisha Allah na viumbe, wao wamezithibitisha sifa za Allah azza wa jalla, lakini wakamjalia Allah kwa sifa hizi ni mwenye kufanana na viumbe vyake. Waqad adhafu ila kaunihim mushabbiha at-ta'tila, hawa nao wameongezea kuwa ni mushabbiha, pia wameongezea ta'til ya kukanusha sifa za Allah. Wadhālika annahum lam yuthbitu sifati ala wajhin yaliqu billahi azza wa jalla, hawa ni kwamba hawajathibitisha sifa za Allah kwa njia inayofanana naye Allah azza wa jalla, Wabidhalika kanu muattila, kwa hiyo hawa nao wamekuwa ni muattila kwa sababu hawajathibitisha sifa za Allah ala wajhin yaliqu bikamalihi wa jalalihi. Idhan almuattila jama'u ila at-ta'til tashbiha, walmushabbiha nao jama'u baina ma'a at-tashbih at-ta'til. مفهوم هذا الكلام؟ الفائدة السابعة، يقول الشيخ العباد حفظه الله: متكلمون يذمون علم الكلام ويظهرون الحيرة والندم. متكلمون ni wale watu wa falsafa. Watu wa falsafa wanaitia aibu elimu hiyo ya falsafa na kudhihirisha shaka na majuto. Mutakallimun yadhummuna ilma alkalam wa yudhhiruna alhayrata wan-nadam. Hawa watu wa falsafa wanatia aibu elimu hiyo ya falsafa na kudhihirisha shaka na majuto kwa kusoma elimu hiyo. Aqidatu ahli sunnati wal jamaa mabniyatun ala ad-dalil min kitabillahi azza wa jalla wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ma kana alayhi sahabatuhu al-kiram radiyallahu anhum wa ardahum. Itikadi ya ahli sunna wal jamaa imejengewa kwa dalili kutoka katika kitabu cha Allah azza wa jalla na hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam na vile walivyokuwa masahaba wake watukufu radhiyallahu anhum wa ardahum. Fahiya safiyatun naqiyah wadihatun jaliya. Itikadi hiyo ya sunna ni safi na iko wazi. Safiyatun naqiyah wadihatun jaliyah laysa fiha ghumudun wala ta'qid. Itikadi hiyo haina kuficha wala haina kufungwa fungwa, mambo yake yote yako wazi wazi, haina khafa wala ta'qid. Bikhilafi ghairihim, kinyume cha wengine ambao si ahlus sunna, alladhina awwalu ala aluqul wa ta'awwalu an-nuqul, ambao wametegemea akili wakazifanyia taawili hizi nukuu za Qur'ani na Sunna. Bikhilafi ghairihim, kinyume cha wengineo wasiokuwa ahlus sunna wal jamaa, alladhina awwalu ala aluqul, ambao wametegemea akili zao, wataawalu nuqul, wakazifanyia taawil nukuu hizi za Qur'ani, maneno ya Allah na hadithi za Mtume SAW sallam, wamezifanyia taawil. Wabanau mu'taqadatihim ala ilmi al-kalami al-madhmum, wakajengea itikadi zao kwa hii ilmu ya falsafa inayotiwa aibu. Alladhina bayyana ahluhu alladhina ibtulu bihi ma fihi min adrar. Alladhi, ilmu hii ambayo bayyana ahlu, wamebainisha watu wa ilmu hii, alladhina ibtulu bihi, walioonjwa nayo ilmu hii, wamebainisha madhara yaliyomo katika ilmu al-kalam, ilmu al-falsafa. Banau mu'taqadatihim ala ilmi al-kalam al-madhmum alladhi bayyana ahluhu alladhina ibtulu bihi ma fihi min adrar. Ilmu hii, ilmu ya falsafa ambayo wenyewe walioonjwa nayo wamebainisha madhara yaliyomo katika elimu hiyo. Wanadimu ala ma hasala minhum min shughli alawqati fihi min ghairi an yadhfaru bita'il, wakajuta kwa vile yaliyopatikana ndani yake, ambao ni yapi? Kumaliza nyakati zao bila kupata faida yoyote. Wanadimu ala ma hasala minhum min shughli alawqati fihi min ghairi an yadhfaru bita'il, wakajuta kwa yale yaliyopatikana kwao ambayo ni kumaliza nyakati zao kwa ilmu hiyo bila kupata ta'il, faida yoyote. Wala an yasilu ila haqin, na bila kufikia kwenye haki. Hawakupata faida wala hawajafikia haki, bado wamebaki katika batil. Wa fi nihayati amrihim saru ila alhayrati wan nadam, mwisho wa mambo yao wamekuwa katika shaka na kujuta. Waliosoma ilmu hiyo, ilmu al-kalam, ilmu al-falsafa ambayo wao wanaita ilmu at-tauhid, Wanaita ilmu tauhid, kumbe ni falsafa zao tu na kufuata akili zao na kuacha Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala faminhum man wuffiqa litarkihi wattiba'i tariqi salaf wajaa anhum ilm aibu ilmi alkalami wa dhammuhu. Kuna katika hao waliowafikishwa kuiwacha elimu hiyo na kufuata njia ya salaf. Kuna katika hao waliowafikishwa kuacha wakarudi katika haki, wakatubia wakarudi katika haki, wakarudi kufuata njia hii ya salafu salih radhiyallahu ta'ala anhum. Wajaa anhum aibu ilmi alkalami wa dhammuhu, yakaja maneno kutoka kwao kuitia aibu ilmu ya falsafa na kulaumu ilmu hiyo. Wanajilaumu wenyewe kwa nini wamesoma ilmu hiyo ikawapotezea wakati. Kwa hiyo kuna katika hao waliowafikishwa wakawacha ilmu al-kalam, ilmu al-falsafa, wakarudi kwenye haki ya kufuata as-salafu salih. Qala fa Abu Hamid al-Ghazali, Abu Hamid al-Ghazali sahibu Ihya Ulumuddin, sahibu Ihya Ulumuddin. Fa Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah min al-mutamakkinina fi ilmi al-kalam, huu ni katika wenye kumakinika katika ilmu hiyo ya falsafa. Wa maa dhalika faqad jaa anhu dhammuhu, pamoja na hivyo lakini imekuja kwake kuilaumu ilmu alfalsafa. Bal wal mubalaghatu fi dhammihi, bali na kuzidisha katika kuilaumu na kuitia aibu ilmu alkalam yeye mwenyewe. Wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna anayekufahamisha hayo mfano wa khabir, mjuzi kwa hayo, ambaye ni yeye Abu Hamid al-Ghazali. Jaa dhalika anhu fi kitabihi Ihya'i Ulumiddin haithu bayyana dhararahu wa khatarahu, imekuja kwake maneno katika kitabu chake Ihya Ulumiddin wakati alipoweka wazi madhara ya ilmu al-kalam na hatari zake. Faqala safa 91 ila 92, amma madharatuhu fa itharatu shubahat, ni kueneza shubha kwa watu, kueneza shubha, wa tahriku alaqaid, kuharikisha itikadi za watu, wa izalatuha anil jazmi wat tasmim, na kuziondosha itikadi za watu na ule uhakika na uthibitisho, kuondosha kwamba mtu ana uhakika katika itikadi ya sunna, wao wanaondosha uhakika huo na uthibitisho huo wanauondosha. Haya ndio madhara makubwa ya hiyo ilmu alfalsafa. Fadhalika mimma yahsulu fil ibtida, hilo linapatikana kwa umwanzo tu. Halafu warujuuha bidalili mashkukun fihi, kurejea kwake kwa dalili hili linatiliwa shaka. Warujuuha bidalili mashkukun fihi, kurudi kwake itikadi zao hizo kwa dalili mashkukun fihi, kunatiliwa shaka. Dalili pia wanazitilia shaka hizi za Quran na Sunna, pia wanazitilia shaka. Wayakhtalifu fihi al-ashkhas, na watu wanatofautiana katika hilo. Fahadha dhararuhu fil i'tiqadi al-haqi, hiyo ndio madhara yake katika itikadi ya haki. Walahu dhararun akharu fi ta'kidi i'tiqadi al-mubtadi'a lilbid'ah, pia ilmu al-falsafa ina madhara mengine katika kusisitiza itikadi ya wazushi kwa uzushi. Wanaisisitiza itikadi ya wazushi kwa uzushi, wanasisitiza uzushi kuliko sunna. Haya ni madhara mengine ya ilmu al-kalam. Walahu dhararun akhar fi ta'kidi i'tiqadi al-mubtadi'a lilbid'ah, yani inasisitiza ile itikadi ya mubtadi'a kwa bid'a, inaisisitiza zaidi kuliko itikadi ya ahlus-sunna kwa sunna. Madhara mengine makubwa ya ilmu al-falsafa. Watathbituhu fi sudurihim, na kuthibitisha hilo katika vifua vyao na nyoyo zao. Bihaithu tambaithu dawaihim wayashtaddu hirsuhum ala al-israri alayhi, kwa namna ambapo tambaithu dawaihim, huzuilika sababu zao na huzidi pupa lao kuendelea katika ilmu hiyo. Walakin hadha ad-darar biwasitati at-ta'assub alladhi yathuru min al-jadal, lakini hilo Haya madhara haya ni kwa wasita wa taasub, ule upendeleo ambao unaleta mijadala. Wana upendeleo huo wa watu wao na wale wanaodai kwamba ni maulama wao. Walakin hadha dharar biwasitati at-ta'assub alladhi yathuru min aljadal, ila an qal, mpaka aliposema Abu Hamid al-Ghazali, wa amma manfaatuhu, ama manufaa yake, faqad yudhannu anna faidatahu kashfu al-haqa'iq, huwa ikadhaniwa kwamba faida yake ni kubainisha uhalisia, wa maarifatuha ala ma hiya alayhi, na kujua hizo hakika kwa hivyo ilivyo, wa haihati. Lakini hilo jambo liko mbali kabisa, hilo jambo liko mbali kwamba faida ya ilmu al-kalam kashfu al-haqaiqi wa ma'rifatuha ala ma hiya alayhi, hilo jambo liko mbali. Falaysa fil kalami wafaun bihadha al-matlab al-sharif, hakuna katika ilmu al-kalamu utekelezaji wa jambo hili tukufu la kuweka wazi haqaiq na kuzijua vile zilivyo. Qala wala'alla at-takhbita wat-tadlila fihi aktharu min al-kashfi wat-ta'rif, kwa ile upotevu, ile kupoteza watu, fihi ni sana kuliko kuweka wazi hizo haqaiq wat-ta'rif, na maelezo ya kujua hizo haqaiq. Kupoteza hii ni sana. Wa la'alla at-takhbita wat-tadlila fihi aktharu min al-kashfi wat-ta'rif. Qala wa hadha idha sami'tahu min muhaddithin au hashwiyin rubbama khatara bidhalik anna an-nasa a'da'u ma jahilu. Asema pengine ukisikia hii kwa muhadithi anayekuzungumzia au hashwi, mtu hashwi ni yule mwenye maneno maneno sana, maneno maneno mabaya sana. Ukisikia hii kwa mtu huyo, huenda ikapita katika akili yako kwamba watu ni maadui muda wa kwamba hawajui. Annasu a'da'u ma jahilu, mtu kama hajui jambo anakuwa ni adui wa jambo lile. Ndio rubama khatara bidhalik anna an-nasa a'da'u ma jahilu, kwamba watu ni maadui muda wa kwamba hawajui. Fasma hadha mimman khabara al-kalama thumma qalahu ba'da haqiqati al-khibra wa ba'da at-taghalghul fihi ila muntaha darajati al-mutakallimin. Sikiliza hili kwa mtu ambaye ana ujuzi wa maneno hayo wa falsafa, kisha akayageuza baada ya uhakika wa kuyajua na baada ya kuingia ndani yake mpaka kufikia mwisho wa daraja ya mutakallimin, watu wa falsafa. Anajizungumzia yeye. Yasikilize maneno haya kwa mtu mwenye khibra na mtu mwenye ujuzi wa haya ambaye ni yeye mwenyewe. Wajawaza dhalika, akapituka hayo, ila taamuqi fi ulumin ukhar, mpaka kuingia ndani katika elimu nyingine, tunasibu naua alkalam, elimu nyingine ambazo zinasibiana na sampuli hiyo ya falsafa. Watahaqqaqa anna at-tariqa ila haqa'iq al-ma'rifa min hadha alwajhi masdud, mpaka akapata uhakika kwamba njia ya kufikia uhakika wa kujua kwa upande huu, njia hiyo imefungwa. Mtu hawezi akajua uhakika wala haki hawezi kujua kwa njia ya kupitia hii falsafa. Qala wala amri la yanfaku alkalamu an kashfin wa ta'rif wa idahin li ba'd al-umur, walakin ala an-nuduri fi umurin jaliya takadu tafhamu qabla at-ta'ammuqi fi san'ati al-kalam. La yanfaku al-kalamu an kashf wa ta'rif wa idahin li ba'd al-umur, maneno hayaepukani na kashfi, kudhihirisha na kujua na kuweka wazi baadhi ya mambo, walakin ala nuduri fi umurin jaliya takadu tafhamu qabla at-ta'ammuqi fi san'ati al-kalam, lakini kwa uchache kwa mambo yaliyo wazi unakurubia kufahamu kabla hujaingia ndani katika hiyo ilmu al-falsafa, unafahamu kwamba hapa hapana uhalisia, hakuna haki yoyote hapa itakayopatikana, hakuna uwazi wowote utakaopatikana, kwa sababu ya ilmu hiyo ya falsafa ilivyokuwa tofauti, ilivyokuwa kinyume Kinyume cha tauhid na kinyume cha maneno ya Allah na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ni wenyewe maneno ya wenyewe watu wa falsafa waliosoma elimu hiyo mpaka wakajua kwamba kumbe si ukweli, ni urongo na ni batil ilmu al-kalam. وقد نقل شارح الطحاوية عنه هذا الكلام وغيره في ذم علم الكلام صفحة 36 بعد 200. Amenukuu شارح الطحاوية maneno haya ya Abu Hamid al-Ghazali na mengineo katika kukashifu ilmu al-kalam, safha hiyo 236. وقال صفحة 38 بعد 200 وكلام مثله في ذلك حجة بالغة. Maneno ya mfano wake katika hayo ni hoja kubwa. Maneno ya mfano wa Abu Hamid katika jambo hilo au katika mambo hayo ni hoja kubwa. Thumma bayyana sharih at-Tahawiyya anna as-salafa karihu ilma al-kalami wa dhammuhu. Kisha akabainisha na kuweka wazi sharih at-Tahawiyya Abu al-Izz al-Hanafi kwamba as-salaf wameichukia ilmu ya falsafa na kuitia aibu na kuikashifu, lishtimalihi ala umurin kadhibatin mukhalifatin lilhaqi, sababu elimu hiyo imekusanya mambo ya urongo, mambo ambayo yako kinyume cha haki. Wa min dhalika, katika hayo mukhalafatuha lilkitabi was sunna, sababu ina khalif kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama fihi min ulumin sahiha faqad wa'aru at-tariqa ila tahsiliha, na aliyomo ndani yake katika elimu zilizo sahihi, faqad wa'aru at-tariqa, yani wameitia uchafu njia, ila tahsiliha, kupata elimu hizo zilizo sahihi. Wa atalu al-kalama fi ithbatiha, wakarefusha maneno katika kuthibitisha elimu hizo, maa qillati naf'iha, pamoja na uchache wa manufaa yake elimu hizo sahihi zilizomo katika ilmu alfalsafa. Fahiya lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Hapa amenukuu Sheikh maneno ya nini? Hadithi Ummi Zar'i. Unajua hadithi Ummi Zar'? Ha? Kwa hiyo hapa Sheikh amenukuu maneno ya hadithi Ummi Zar'i kwamba maneno hayo na hiyo elimu yao, qala wa atalu al-kalama fi ithbatiha ma qillati nafiha, wakarefusha maneno, wakaleta maneno mengi katika kuthibitisha hizo elimu sahihi pamoja na uchache wa manufaa yake. Fahiya lahmu jamalin ghath, maneno yao hayo ni kama nyama ya ngamia ile ngumu, ala ra'si jabalin wa'ar, ngamia ambayo yuko juu ya jabali, jabali lenye utelezi. La sahlun fayurtaqa, jabali hilo si sahali likapandwa, au ngamia huyo si sahali akapandwa. Wala saminun fayuntaqal, wala si mwenye kuanda akagurishwa. Haya ni maneno ya ile hadithi Ummi Zar', wanawake waliokusanyika wa Banu Israil kabla ya Uislamu, walikusanyika wanawake takriban 11 kama hivi, kila mmoja wa aelezee hali ya mume wake. Wakapatana kwamba kila mmoja aelezee hali ya mume wake na tabia za mume wake. Wakapatana hivyo, kila mmoja akamuelezea mume wake. Mmoja asema mume wangu wa ala huyo haachi kitu, ala mpaka kazimia hapo. Wengine mume wangu mfupi, wengine mume wangu mrefu. Kila mmoja akaelezea mume wake hali yake ilivyo. Sasa hii ni moja katika kauli ya mmoja katika hao wanawake, amwelezea mume wake kwamba zauji lahmu jamalin ghath ala ra'si jabalin wa'ar la sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Ni sifa za aibu, anamuaibisha yule mume wake. Mwisho kabisa katika hadithi ile utamkuta huyo Ummu Zar'i mwenyewe akimsifu mume wake. Mume wake anamsifu zauji Abu Zar' Wama Abu Zari akaanza kumsifu, alinijaza madhahabu, akanifanya nikawanda, akanistarehesha, lakini hatimaye akamwacha. Mtume sallam anaelezewa hadithi hii na nani? Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha anamuelezea Mtume wanawake hao waliokaa wakaelezea, wengine wakaelezea sifa za waume zao, wengine aibu, mpaka huyu mwisho alipoelezea mume wake alivyompamba na alivyompa neema. Mtume sallam akamwambia Mama Aisha kwamba mimi ni kama huyo Abu Zare aliyekuwa akimpa neema mke wake. Aisha akamwambia Mtume, bali wewe ni aula kuliko Abu Zare, sababu Abu Zare alimwacha mke wake, mimi hujaniacha. Unaelewa maneno mazuri. Hadithi hii inaelezea husnul muashara baina ya mume na mke. Hamjafahamu eh? Maneno mazuri baina ya mume na mke, waambiane maneno mazuri, sio maneno mabaya kwa mke bwana. Kila siku mambo ya maneno mabaya tu, hakuna maneno ya mapenzi, hakuna maneno, kila siku ni kashfa tu na lao. We nini, mke gani wewe? Tuambiaje mke gani mke? Kwa Mtume alimwambia Mama Aisha, kuntu ana ka abi zar'in li ummi zar'i, mimi ni kama huyo Abu Zar'i kwa huyo Ummu Zar'i. Mama Aisha akamjibu naye maneno mazuri, bali wewe ni aula kuliko Abu Zar'in li ummi Zar'i. Qala wa ahsanu ma indahum fahuwa fil Qur'ani asahhu taqriran wa ahsanu tafsira. Mazuri ya zaidi katika walionayo wao ni kwamba yako katika Qur'ani ni asahhu taqriran wa ahsanu tafsiran, falaysa indahum illa at-takallufa wat-tatwila wat-ta'qid. Hawana hao mutakallimin isipokuwa kujikalifisha na kurefusha maneno na kuyafunga funga maneno. Kwa elimu hiyo ya falsafa haina maana yoyote, mtu ni kujisumbua tu akili yake, wakaacha Qur'ani wakapotea kwa sababu ya kufuata akili zao na kuacha nususi za Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.